Masaa machache baada ya raia wa Venezuela kuzuiliwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, raia huyo gwiji wa teknolojia amewachiliwa baada ya kubainika kuwa ana mkataba wa kisheria kufanya kazi na IEBC kuhusu teknolojia ya vifaa vya Kims Kit. Polisi wamesema wamemwachilia raia huyo wa Venezuela anayefanya kazi na kampuni ya teknolojia ya Smartmatic International BV ili kuchunguza sababu za jamaa huyo kumiliki stakabadhi zinazohusiana na matayarisho ya uchaguzi wa mwezi Agosti. Polisi wamebaini kuwa jamaa huyo alishirikiana na IEBC na kupata stakabadhi hizo kisheria. Kulingana na IEBC, kampuni ya Smartmatic International BV imo kwenye mkataba wa kisheria na IEBC kuhusu uimarishaji wa teknolojia itakayofanikisha uchaguzi ujao, haswa kuhusu vifaa vya KIEMS almaarufu Kims Kit. IEBC ikiongeza kuwa teknolojia ni nguzo muhimu kwenye uchaguzi ujao. Muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na Naibu Rais William Ruto na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi haukukimya kuhusu matukio hayo na kusema hii inaonekana kama njama ya kusitisha matayarisho ya uchaguzi.
IEBC has disclosed that the Kenyan state has arbitrarily arrested and detained in an unknown location or locations three personnel affiliated to the Commission ahead of next month's elections. IEBC has disclosed further that the three are employees of Smartmatic International BV, a firm that has been formally retained to be responsible for deployment and management of election technology infrastructure. They were arrested at the Jomo Kenyatta International Airport upon arriving in the country from Venezuela and being holders of legitimate and valid contracts with the electoral authority to undertake their assignment.
Mtu kutoka Venezuela kwa ndege, yaani kumaanisha ikiwa ni mtu kama huyo akiruhusiwa, anaweza kuweka stika yake kwa sanduku hapa, amechukua hapa Kitengela sokoni na kuweka IEBC.
Jana mulisikia ya kwamba walipanga ati watu wa IEBC washikwe, ati wafanyiwe intimidation, ati watishwe. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, Azimio and your project, we are telling you, we will not allow you to intimidate IEBC. We will not allow you to manipulate IEBC. The people of Kenya are ready for elections on the 9th of August, and you will do nothing about it. You cannot move those elections by a single day. We are ready to vote on the 9th of August. We know that you are starting all these games because you have no numbers to win this election.
IEBC kwa upande wake imekashifu tukio hilo na kusema ni tukio la kuidhalilisha.